Watu wamenyanyaswa, wamenyanyaswa. Hii serikali imekuwa kama kupe, ikishika ni kunyonya damu tu. Rais, fanya vile uliambia watu ya Kenya.
Naam kabisa, ni mara nyingine katika studio yetu ya Asulab TV. Hivi leo tuko na mfanyabiashara, mwanaharakati, mwanasiasa hapa nchini aitwaye Muhindi wa Molo. Habari ya leo?
Mzuri sana.
Naam. Wewe ni mwanasiasa hapa nyumbani Nakuru, pale Molo na pia vile vile Bahati.
Ni yes.
Hivi leo tuko na mazungumzo ambayo nataka tuzungumzie.
Yes.
Kabla tujaingia katika mada kuu ama katika mazungumzo yetu ya leo, ningependa kwanza utoe kilicho moyoni ama kifua chako.
Yes. Okay.
Ndio.
Kuna chama ambaye inakuja mpya, Future Party, Mbele Pamoja. Na hiyo chama already Kimani Ngunjiri wataitangaza hivi karibuni.
Kuhusiana na hiyo chama mpya ambayo inaitwa Future Party Mbele Pamoja.
Yes.
Je, unaweza tueleza vinara wa chama hii ni akina nani na jambo yote kuhusiana na chama hiki?
Hapo sitakuambia kwanza. Shauri, unajua hii chama ni changa, lakini Kimani Ngunjiri ataipapanua kwa urefu. Mimi kwa majina yangu vile mnanisikiaga, mi naitwa Muhindi wa Molo na mi ni mfanyabiashara Nakuru County, na mimi ni mwanasiasa katika nchi yetu ya Kenya. Shauri ile maneno mi naongeaga, dakika mwisho watu wanaiangaliaga wanakuta hiyo maneno niliongea ni ya ukweli. Na pia mimi ni mkaaji wa Molo na Bahati. Kuna maneno ambaye nitaguzia leo ambaye ni maneno ya mashamba, na kuna mwanasiasa wowote ambaye amegusia, yule mtu amegusia ni Muhindi wa Molo. Mimi ningesema hapa Elburgon kuna kijiji moja kubwa sana ambaye ni ya Kasarani, na mimi najua shamba ya Mau inapeanwa, lakini ningeuliza viongozi ambaye ni mbunge ambaye ni Kuria Kimani, hajaongea kuhusu watu Elburgon Kasarani wapewe hiyo mashamba, watu ya Elburgon haswa na watu ya Molo. Unajua, ukichagua mbunge unachaguaga mbunge ili aende akuwakilishe, na kama huwezi kuwakilisha watu ya kwako, uwaambie vile kunaenda, vile mashamba inapeanwa. Unakuta hii jamii moja ndio inataka kupewa mashamba ambaye ni ya msitu wa Mau. Je, nauliza hivi, viongozi wetu ambaye ni Kuria Kimani, mimi sijaona ukigusia maneno ya hii mashamba, na wewe bado unajua Kasarani vile inakaa. Kasarani ni ambaye ni mahali watu wamejaa, wamefinyana, mtu ana watoto 10, bado ile ploti ni moja ya 40 by 80. Kwa nini watu ya Elburgon na Molo haswa Kasarani washikwa wapewe hiyo mashamba hata kama ni mtu ni eka 2.5? Lakini nitapongeza mbunge wa mbele ambaye alikuwa anaitwa Mheshimiwa Macharia Mukiri. Shauri Macharia Mukiri alipeleka mswada kwa bunge na watu wakanunuliwa mashamba ile ya Njenga Karume. Hiyo kazi ilifanywa na Mukiri. Lakini Kuria Kimani, usilete jamii moja, usahau na Wakikuyu na Wakisii wale wako hapo, hata Waluhya, yani jamii yote ihusishwe. Mimi nafikiria wale walipanda miti msitu wa Mau, hata mimi sikuwa nimesaliwa.
Na hawa wana mashamba, ningesema hawa watu wapewe mashamba. Na ningeuliza Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto, mimi najua unanionaga. Ningeuliza Deputy President Kithure Kindiki, please, hii mashamba ihusishwe kabila yote, lakini sio watu watolewe Bomet, wengine watolewe Baringo, wengine watolewe wapi, wakuje wapewe mashamba. Na wale watu walipanda hiyo miti wajapata mashamba. Hiyo ni kuoneshana sisi ndio tunataka kuingiza ukabila. Ningesema haswe Deputy President Republic of Kenya Bwana Kindiki, kabla hii mashamba title ijapeanwa, ningekuuliza ukuje Molo, Elburgon na Njoro ili usikie hiyo mashamba vile inapeanwa. Shauri wewe ndio mtu wa mkono wa rais, na wewe ndio utamwambia vile iko. Na ningeuliza Tabitha Keroche, mimi nakuona umekaribia rais sana, hebu fanya kwa haraka uende uongee maneno ya hii mashamba. Tena ile mtu niliona anaongea maneno ya hii mashamba ni mtu ambaye anataka kiti ya Molo, anaitwa Ng'ang'a Tetemesha. Mimi ndio nilienda nikamuita na tukaenda mpaka kwa Kimani tena Ngunjiri na tukaketi chini. Lakini sijasikia hii maneno hata watu wakiongea, sijaona kwa TV, sijasikia radio. Na ningesema hii vile mimi naongea, radio zote katika nchi yetu ya Kenya mrudie vile mimi ninasema. Shauri mimi nina uchungu. Ukiingia Kasarani ujionee kijiji inabeba watu 50,000, ati moto ikishika inachoma 5 6. Hawa watu wakienda wapewe eka 2.5, eka 2.5, eka 2.5, alafu waambiwe muachane sasa na hii maploti, kujengwe university ili Elburgon biashara iinuke na watoto ya Molo wapi wapi Kenya mzima wakuwa wakienda hiyo university. Mimi sijaona, lakini ningesema watu ya Kasarani na Molo na Njoro watu wapewe mashamba. Na niulize watu ya Molo na Elburgon, mtu asikuja kuwadanganya mumrudishe kwa kiti na atetei nyinyi, na huyo mtu hana haja na nyinyi. Unakuwa na haja wakati ya kura, lakini saa ile mashamba inapeanwa hata uongee hiyo maneno. Na mkisikia saa hii mbunge wa Molo akiongea maneno ya hiyo mashamba, juu Muhindi wa Molo ameongea na Kenya mzima imesikiza, rais wa jamhuri amesikia, Kithure Kindiki asikie. Kimani Kuria, hii kanjia umepita, please please, Wakikuyu walikupea kura na roho safi. Kuria Kimani, enda kwa rais na mkuja na Kindiki. Hiyo mashamba watu waketi chini, hiyo mashamba isipewe kabila moja, ipewe jamii wote. Si ni aibu sana kama mama alipanda miti inavunwa na mwingine na yeye ako hapo na ako na ploti ya 40 by 80. Sasa hata sio ploti ya 40 by 80, ni 30 by 20. Hata choo ni ngumu kujenga. Ningesema na niulize Kimani Ngunjiri. Mimi nasikia Kimani Ngunjiri unaongea sana, na ningependa hata wewe ungusie maneno ya hii mashamba. Shauri saa ile unataka kiti ya senator Nakuru County, lazima na wewe utetee watu ya Nakuru County. Juu sisi tunajua wewe ni dume, unaongeaga.
Na wewe Ng'ang'a, tetemesha kitu nitakwambia. Hata wewe kuwa na mkutano, tuongee maneno ya hii mashamba. Na nipapanue kidogo watu Elburgon na Molo na Njoro msikie, na Nakuru County na Kenya mzima. Hii maneno ya kusema Kithure Kindiki ndio deputy president ama rais wa Jamhuri ya Kenya akuje Elburgon, hii sio siasa. Hii mimi nataka watu ya Molo, Elburgon na Njoro wafaidike. Lakini nyinyi ambaye mnaletaka siasa, mkisikia rais anaguswa mnaanza kusema kwa nini unagusa rais na tumtaki? Ama ukigusa deputy president unasikia mtu anasema mnagusa deputy president na tumtaki. Sisi watu ya Rift Valley tunamhitaji na tunawahitaji juu ya hiyo kwanza, hiyo mashamba watu wapewe. Niingie hapa upande wa Bahati sasa. Upande wa Bahati sisi tuko na shida. Kuna ile barabara ya kutoka Mawanga kupita Moronyo, ndio hiyo barabara ipite itokee ile njia ya Dodori. Rais ambaye alikuwa Uhuru Muigai Kenyatta aliwacha hiyo barabara ikiwekwa lami. Je, mbunge wa Bahati, tujawahi kusikia ukiongea maneno ya hiyo barabara? Na hiyo barabara imewekwa karami, ikifika mahali pengine ni mchanga, ikifika mahali pengine ni mchanga, na hiyo barabara ilisimama. Na hiyo barabara haikumwagwa hadiko, haikumwagwa nini, ilimwagwa mchanga na ikawekelewa, ikawekwa karami. Njoki Irene, mimi ningelipenda upende kodi ya watu ya Kenya, watu ya Bahati ambaye walitoa pesa zao watengenezewe barabara. Shauri, mimi ningesema hivi, ukikuja hiyo barabara na hiyo barabara ilifunguliwa, wewe ukiwa mbunge na unanyamaza, utatusaidia na nini? Mimi sisikii hata MCA akiongea kuhusu Bahati. Unasikia watu wale ambaye hawako kwa viti, sisi ndio tunaongea. Na ndio mimi nasema Lanet, mkinipea na muda, mkinipea nafasi, mnipea hiyo kiti ya MCA, mimi nitawasaidia. Na hizo barabara zote mimi nitawasaidia. Unajua kuchagua kiongozi ni mchague kiongozi ambaye ana akili, mtu anaweza tafuta pesa hata nchi za ng'ambo na kuja awajengee mabarabara. Hebu turudi mahali pengine upande wa ng'ombe kudungwa masindano. Mimi ningeongea na niseme mimi nataka kuona ng'ombe ambaye zimedungwa sindano Sugoi. Kwa rais wa Jamhuri ya Kenya idungwe sindano, kwa Kindiki idungwe sindano, kwa mbunge yote ana ng'ombe idungwe sindano. Msiharibu ushuru yetu na maneno ambaye isiyofaa. Na nikienda nikiongea nikisema kusalimiana Uhuru Muigai Kenyatta na Ruto, mimi sikuona ubaya. Mimi nafikiria hata kiongozi wowote, hata kama saa hii tuongeagi na yeye, hata Irene Njoki aingie hapo kwangu, si mimi nitamkaribisha. Tena hii uadui mkubwa sioni ni ya nini. Na ninyi mabloggers mnapiga mdomo mkisema ati Uhuru Muigai Kenyatta anawauza. Nani alikuambia Kenyatta Muigai anawauza? Kenyatta Muigai sio mjinga, ni mtu mwerevu sana. Alikuwa ameambia nyinyi muachane na Ruto, nyinyi mkakimbia mkajipea kiherehere watu ya Mount Kenya, mkasema wacha tuchague Ruto.
Saa hii ndio Uhuru Muigai Kenyatta atauza nyinyi? Hata nyinyi muwe mkifikiria vile mnaongea. Muwe mkifikiria vile mnaongea. Na ningeomba saa ile tunaongea, wacha tuwe tukiongea maneno ya maendeleo. Kwani ile pesa Ruto wako nazo zetu za kodi, tukimwachilia tuache kumuita mahali iko na maendeleo. Tunataka maendeleo, tutafanyiwa maendeleo na nani? Na wanyama? Mimi ningesema watu ya Kenya, haswa watu ya mlima, tunataka maendeleo. Tuulizane barabara ya Mau Mau itawekwa lami lini? Tuulizane barabara ile Uhuru Kenyatta alisema kutoka Rironi kwenda mpaka Mau Summit, hiyo barabara itaisha lini? Lakini tusipige siasa ambaye haina mwelekeo. Saa ingine sisi watu ya siasa tukae chini tunaongea maneno ya maendeleo, lakini sio ati ukiamuka ndio upate view. Wewe kazi yako baadaye hata utetee watu ya constituency yako. Hata wewe kama ni bloggers, wewe unataka kuongea ile maneno haitusaidii. Ukiangalia shilingi ya Kenya, rais, uchunge shilingi ya Kenya. Tukicheza itakuja kuanguka. Juu watu wote wameanza kupotea Kenya, wanaenda kuweka makampuni mahali pengine. Alafu rais, nikuulize, na sisemi kwa ubaya, manyumba ya watu iwache kubomolewa ati ndio kujengwe nyumba ya bei rahisi. Ninauliza tu, ukibomoa nyumba 300, ukihesabu mtu na familia yake akuwe na watu 10, upige hesabu rahisi, ujue hiyo ni watu ngapi unafunguza, ujenge nyumba ya rahisi upee mtu mmoja, ili watu wakuwe na imani na wewe. Ningekuambia wachana na hii kitu. Watu wengi wanaenda bila mishahara. Watu wamenyanyaswa, wamenyanyaswa. Hii serikali imekuwa kama kupe, ikishika ni kunyonya damu tu. Rais, fanya vile uliambia watu ya Kenya, vile uliambia mama mboga, vile uliambia mama sijui nini. Please, usidanganywe na hao wako kina Kimani Ichung'wah. Hapana, wasikudanganye, wanakutupa. Na mimi nafikiria rais, ukicheza wewe ndio utakuwa mtu rais wa kwanza Kenya kutolewa na miaka 5. Tafadhali jenga mabarabara ile ulisema. Wacha kubomoa manyumba ya watu ukisema ni nyumba ya rais. Wacha hiyo kitu kabisa. Na wewe Uhuru Kenyatta, kama mimi unajua na kuheshimu sana, na mimi nakutetea 100 kwa 100, hawezi uza watu wa mlima, na sio watu ya mlima, huwezi kuuza watu ya Kenya mzima. Shauri uliambia watu hatukusikia. Mimi ningesema Mungu wetu awabariki, na mimi napenda watu na watu ya Molo, tukichaguana tuwe na hakiri, tujue wale watu tunachagua. Lingine ningesema watu wakuwe na Krismasi mzuri, na madereva muwe waangalifu kwa barabara, na madereva msilipishe watu bei kali.
Watu wana pesa, watu wako na shida katika nchi yetu ya Kenya. Na mimi nikiwa Muhindi wa Molo, watu ya Lanet, watu ya Bahati, muwe na sikukuu njema, na mimi nitakuja niwaombe hiyo kiti ya MCA, na mimi nitawafanyia kazi, na vile mimi nasema Mungu atanibariki na Mungu atanilinda na Mungu atanipa akili ya kuwatetea. Shauri mimi nawateteaga na mnajua hivyo. Mungu wetu awabariki. Asanteni.